Hello, Bwana Yesu asifiwe. Natumaini uko vizuri na pendo la Mungu linazidi kufunika, kwa sababu ninaona ya kwamba fadhili za Bwana ziko pamoja na wewe kwenye maisha yako. Leo nataka nizungumze somo linaitwa Sasa Nimepata Wokovu. Ni kitabu kina notes fupi kinaelezea concept nzima ya wokovu, lakini natamani niongee na wewe kuhusiana na wokovu. Ninaamini kuna kitu utajifunza. Kwenye hii kipengele nitaangalia maana halisi ya wokovu na kwa nini tumepata wokovu. Cha kwanza, nitoe katika mfano huu. Kuna watu walikuwa wanaenda safari ya mbali. Walipokuwa wanaenda safari ya mbali, lengo lao lilikuwa ni kufika eneo fulani. Lilipokuwa lengo lao kufika eneo fulani, lakini wakajikuta wameishia sehemu fulani, wakapata ajali. Walivyopata ajali, wakafa karibia watu wote, akabaki mtu mmoja. Yule mtu aliyepona kwenye ile ajali tunasema ameokoka na ajali. Kwa yule ameokoka na ajali. Kwa wokovu ni kuondolewa sehemu ya hatari kupelekwa sehemu ya unafuu, au kuokolewa katika hatari na kupelekwa sehemu ambayo unaweza ukafurahia na ukaiona ina utulivu. Sasa nikija kibiblia naweza nikatranslate wokovu katika namna hii. Wokovu ni uzima wa Mungu unaoingia ndani ya mtu, au ni uzima wa Mungu uliorejeshwa ndani ya maisha ya mtu pale mtu anapofanya maamuzi ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba nirudie. Wokovu ni uzima wa Mungu unaoingia ndani ya mtu, au ni uzima wa Mungu unaorejeshwa ndani ya mtu pale mtu anapofanya maamuzi ya kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ama wokovu ni njia ya upatanisho na njia ya msamaha ambayo Mungu ameamua kuitumia kujipatanisha yeye na watu wake pale wanapoweka tumaini lao kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Warumi 1 mstari wa 16, Paulo alikuwa anazungumza kitu kimoja, akasema kwa maana sionei haya Injili. Kwa nini sionei haya Injili? Kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Alichokuwa anajaribu kuonyesha ni kwamba swala la wokovu sio swala linalotokana na mwanadamu, ni swala linalotokana na Mungu. Ni uwezesho wa kiungu ambao Mungu ameamua kuufanya kwa mwanadamu pale mwanadamu anapoinua imani yake kumkubali Yesu na kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa mpaka kuna uzima unarejeshwa, maanake kulikuwa na mauti imeingia. Na mpaka kuna upatanisho unarejeshwa, maana yake kulikuwa na kutengana kuliko ingia. Mpaka hivi vitu vyote vinarejeshwa. Naomba nikuchukue moja kwa moja nikulete kwenye Mwanzo 2 mstari wa 17, ambapo ndo hapa mwanadamu alihitaji wokovu. Nikianza kwenye Mwanzo 1 mstari wa 26 kwamba kwa nini mtu anapata wokovu, takuja kuangalia lengo la Mungu kumleta mwanadamu lilikuwa ni nini. Biblia inasema katika Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale vitu vyote vilivyoko duniani na kuvitiisha. Hilo lilikuwa ni lengo la Mungu kumleta mwanadamu ambaye yuko katika sura na mfano wake. Mungu ni roho na mwanadamu ni kiumbe cha kiroho. Usiangalie mwili. Biblia inasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kwa kuwa mwili haufai kitu, roho ndio inayotia uzima. Kwa Mungu akamleta mwanadamu kwa lengo la kutawala. Na alipompa lengo la kutawala, aliviweka vitu vyote chini yake. Kwenye Mwanzo 2 Mungu akamwagiza akasema hivi kwenye Mwanzo 2:16 akasema, Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya mti ya bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema, wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Umeelewa hicho kitu? Mungu alimpa sheria moja Adam. Alipompa sheria moja, nikana kwamba anamwambia hivi, anasema, oh Adam, nimekuweka sasa kuwa juu ya vyote. Je, unafurahia? Ndio, nafurahia. Ukitaka kumaintain hivyo vitu vyote, ukitaka kuwa na uzima wa hivyo vitu vyote, inabidi usile matunda ya mti niliyokukataza usile. Tangu hapo Sheria ile ikawa ni legalization, na mwanadamu kwa ajili ya kutunza nia ile uzima na amani akawa nayo. Ngoja nikupe kitu kimoja. Desire ya kila mtu wa rohoni au desire ya mtu yoyote duniani, anapenda maisha ya uzima na amani. Hadi majambazi, jambazi anaweza akaua, lakini yeye mwenyewe anapenda maisha ya uzima na amani. Na ndio maana ukisoma Biblia katika Warumi 8 mstari wa 6, anasema nia ya roho ni uzima na amani. Roho aliyokuwa anaizungumzia pale, alikuwa azungumzii Roho Mtakatifu, anazungumzia roho kama roho. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utakuta ile roho ina herufi ndogo, anasema nia ya roho ni uzima na amani. Kila mtu anapenda kuwa na uzima na amani, na chochote ambacho kitatokea kwenye maisha ya huyo mtu kinachoharibu uzima na amani, hicho kitu huwa kinaanza kuwa adui kwa huyo mtu. Na ndio maana Mungu akamwambia siku utakapokula hayo matunda utakufa. Ngoja nikuonyeshe kwamba desire ya kila mtu ni uzima na amani. Kwenye Mwanzo 3 mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Huu ni udanganyifu wa shetani. Mwanamke anamwambia Mungu ametuambia tule matunda yote ya bustanini, lakini matunda ya mti wa katikati tusiale. Nini? Kwa sababu siku tutakapoyakula hakika tutakufa. Nyoka anakuja anamwambia, anasema ya kwamba hakika hamtakufa. Manake nyoka au shetani alichokuja kwa mwanadamu, alikuja kumuondolea hofu ya mauti kwenye kutokutii sheria ya Mungu. Yes, ndivyo anavyofanya leo shetani kwa watu wengi ambao umekuta umejitunza, umekaa kwenye maisha ya kumpenda Mungu, umekaa kwenye maisha ya kumwamini Mungu, maisha yako yanaongozwa kwa tumaini la Kristo ndani yako, alafu adui anakuja anakutazamisha, anakwambia hapana, usifanye nini, usimtii huyo Mungu, hata ukimtii Mungu utaishi. Unajua madhara kabisa kwamba nikiishi maisha ya zinaa, nikiishi maisha ya uharibifu, nikiishi maisha yasiyokuwa ya uaminifu, kuna siku ninapotenda haya mabaya na mimi atakuja kunipata. Anakuja shetani anakwambia, anasema hapana, hayo mabaya unayozania atakupata hayatokupata. Ndivyo alivyotumia. Adamu ameshika sheria kwamba msile matunda ya mti huu, mkila mtakufa, mtapoteza uzima ambao ndo kitu kikubwa ambacho mnakitamani kwenye maisha yenu. Nyoka anakuja anamdanganya mwanadamu, anasema hapana, hakika hautakufa. Mungu ni mjanja, anajua siku mkila hayo matunda mtafananishwa naye mkijua mema na mabaya. Ni ukweli, walipokula yale matunda walijua mema na mabaya, lakini je, hawakufa? Walikufa. Kwa nini? Kwa sababu walitengwa na uzima wa Mungu. Kwa mwanadamu alipomkosea Mungu, mwanadamu alipoteza vitu vikubwa viwili. Alipoteza uzima wa milele ndani yake na alipoteza amani ya kweli ndani yake. Amani ya mwanadamu imefichwa kwenye kukaa kwenye asili yake, ambayo asili ya mwanadamu ni ushirika na Mungu. Viumbe vyote unavyoviona hapa duniani vimetokana na dunia. Ukiwaona samaki wametokana na maji, ukiona nini wametokana na dunia. Lakini mwanadamu pekee ametokana na Mungu. Kwa mwanadamu alipopoteza ushirika na Mungu, kwa mwanadamu alipomkosea Mungu, alipoteza ushirika na Mungu. Alipoteza uzima na amani ya kweli kwenye maisha yake. Na alipoipoteza hiyo amani na uzima wa kweli kwenye maisha yake, likawa ni hitaji la mwanadamu yoyote duniani. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa mwanadamu akawa anaishi kwa udanganyifu, akahisi ya kwamba kumdanganya mtu, kumharibu mtu, kufanya kitu fulani ndo kutamfanya apate amani. Ndio watu wakaanza kuwekeza katika kupata kila namna ya kuwa na mali. Mtu akawa anahisi kwamba labda nikiwa na vitu vingi ndo nitakuwa na amani ya kweli kwenye maisha yangu. Mtu akawa anahisi labda nikimuondoa fulani kwenye nafasi fulani, yeye ndo anayevuruga amani yangu, nitakuwa na amani. Lakini vitu vyote hivyo mwanadamu havikufanikiwa yeye kuweza kuipata amani ya kweli kwenye maisha yake. Havikufanikiwa kumletea mwanadamu amani ya kweli kwenye maisha yake. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, akaamua alete amani ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu sasa mwanadamu kwa sababu ameshakufa katika roho, hawezi tena kuwa na access ya kuwasiliana na Mungu, kwa sababu amejiuza utumwani yeye mwenyewe kwa dhambi zake. Amejiuza utumwani yeye mwenyewe kwa giza, kwa maisha yasiyokuwa na kiasi, kwa maisha ya uovu, kwa maisha yasiyompendeza Mungu. Akawa amejiuza yeye mwenyewe kwenye dhambi. Ndipo Mungu akasema kwamba mwanadamu atateseka mpaka lini? Hebu ngoja nimtume mwanangu pekee ili aende duniani akafe ulimwenguni kwa ajili ya dhambi za watu, ili akifa kwa ajili ya dhambi za watu Hao watu nipate tena nafasi ya kuwa nao. Ndio maana sasa tunaanza kuja kuona sasa kwenye Yohana 3 mstari wa 16 neno la Mungu linasema ya kwamba hapo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila awezaye kumwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na ukisoma sasa hapo 17 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Maanake sasa Mungu akaamua kumtoa Yesu ili kwa kupigwa kwake Yesu, kwa dhambi zake Yesu, kwa makosa ambayo Yesu alikuwa hana lakini akayabeba wanadamu, afanyike kama fidia ya dhambi za watu wengi. Kwa maana hiyo wokovu ni nini? Wokovu ni uzima uliopotea ambao unarejeshwa tena ndani ya mwamini pale mwamini anapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Pale ambapo mtu anamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapata wokovu. Wokovu sio dini. Unaweza ukawa uko kwenye dini lakini hujaokoka. Unaweza ukawa unasali kanisani, ukawa ni kiongozi hata wa ibada lakini unaokoka. Lakini wokovu huu ni maamuzi yako kibinafsi ambayo unamkaribisha Yesu moyoni mwako awe Bwana na Mwokozi na atawale maisha yako na akuongoze na awe sababu ya wewe kufanya kila kitu ambacho kiko hapa duniani katika kusudi la Mungu. Manake mtu akiokoka wewe anapata faida gani? Faida ya kwanza ambayo mtu akiokoka, cha kwanza, anasamehewa dhambi zake zote, jina lake linafutwa katika kitabu cha hukumu, anaandikwa kama raia wa kuingia katika kitabu cha uzima wa milele. Lakini jambo la pili, kwa sababu uko hapa duniani, Mungu anakurejeshea kusudi la wewe kuwepo hapa duniani. Unajikuta kwamba maisha yako zamani ulikuwa unaishi kwenye kupoteza muda, ulikuwa unaishi kwenye uharibifu, kwenye uzinzi, kwenye ukahaba. Mungu anarejesha tena tumaini, unaanza kumuishia yeye. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, wokovu ndio leseni na tiketi ya kupata uzima wa milele ambao Mungu amewaahidia wampendao. Na huu wokovu mtu anaupata pale kwa kumkiri Yesu na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akiingia ndani yako anakupa nguvu ya kushinda dhambi na anakupa nguvu ya kushinda kazi za shetani. Akupa nguvu ya kushinda kazi za shetani, anarejesha kile kilichokuwa kimepotea. Hiyo ndo maana ya wokovu. Sasa naamini umepata maana ya wokovu na kwa nini unatakiwa kuokoka. Kwa wokovu sio dini, wokovu ni uzima wa Mungu kwenye maisha yako. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.